Kuna uwezekano mkubwa sana wa mwanaume kushindwa kuperform uzuri tendo la ndoa ingalia kwamba hana changamoto yoyote ya upungufu wa nguvu za kiume. Yes, namaanisha kwamba inawezekana kabisa hauna changamoto yoyote ya upungufu wa nguvu za kiume, lakini hauwezi kushiriki tendo la ndoa. Hii ni kwa sababu ya kwamba una vitu ambavyo vinakupelekea wewe kushindwa kuperform uzuri tendo la ndoa, na hivi vitu kama vitaendelea kukaa kwa muda mrefu, hivi ndio vinavyokupelekea kuwa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Lakini kwa sasa hivi bado haujafika katika stage hilo, bali unashindwa tu kuperform uzuri tendo la ndoa. Na haya hapa ndo mambo matatu ambayo kama unayo ndo haya yanakupelekea kushindwa kuperform uzuri tendo la ndoa, na kama utaendelea kukaa nayo ndo haya yatakayokupelekea hiyo changamoto ambayo unaohofia ya kuwa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Nisikilize kwa umakini. Jambo la tatu ndo jambo la muhimu zaidi ambalo linakwaza wanaume wengi sana. Jambo la kwanza ni msongo wa mawazo. Ikiwa mwanaume ana changamoto ya msongo wa mawazo, aidha katika mahusiano yake au kutokana na msongo wa mawazo kutokana na ishu ya maisha, yani aidha kipato chake ni kigumu au anafanya kazi ngumu kiasi kwamba zinamtia mawazo, basi hizi zinaweza kumpelekea mwanaume kushindwa kuperform uzuri tendo la ndoa. Inawezekana akawa hana changamoto yoyote ya upungufu wa nguvu za kiume, mzunguko wa damu uko sawa, homoni zake zinazalishwa uzuri, lakini kutokana na hii stress alizokuwa nazo zinampelekea kushindwa kuzalishwa homoni nzuri za kiume, yani testosterone, kutokana na kuzalishwa kwa homoni ambazo tunaita homoni za cortisol ambazo zinachochewa na mawazo alionayo. Lakini jambo la pili ambalo mwanaume kama utaendelea kukaa nalo linaweza kupelekea kushindwa kuperform uzuri tendo la ndoa ni kutokupata muda wa kupumzika. Yani ikiwa unafanya kazi overdose, haupumziki asubuhi mpaka usiku, wewe ni mtu wa kazi, unashindwa kupata muda wa kupumzika, na ukirudi nyumbani unalala tu. Kama utakuwa unaenda na mwendo wa namna hii, unafanya kazi kumaliza, yani haufanyi kazi kwa kurelax, unafanya kazi sawa, kazi ni ngumu, lakini unatakiwa ufanye kazi alafu upumzike, ufanye kazi lakini upumzike. Lakini unafanya kazi asubuhi hadi jioni, alafu unakwenda zako nyumbani, na unapokwenda nyumbani inakuwa mwili umechoka, akili imechoka, basi hivi lazima utashindwa kuperform uzuri tendo la ndoa, na mwisho utaamini kwamba wewe una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Utahangaika kutumia dawa, utabadilisha dawa na utasema dawa hazitibu, kumbe wewe ni mtu ambaye kwamba mwili wako upo overwork, yani unafanya kazi zaidi ya kawaida, na ndio maana unashindwa kuperform uzuri tendo la ndoa. Lakini mtu wa tatu ni mwanaume ambaye kwamba hafanyi foreplay ya kutosha, yani akiingia tu kwenye game au kwenye mchezo, yeye moja kwa moja anakwenda kupenyeza na kuendelea mbele. Huyu ni mwanaume ambaye kwamba misisimko inakuwepo mbali sana, yani anapokuwa na hisia yetu anakwenda kufanya kile kitu, mwenzi wake lazima hataweza kumridhisha, na hata ule mwenzi wake maanake hatofurahia na lile tendo analofanya. Ina maana kutokana na kutokuwepo kwa uwiano wa hisia baina yao, ni lazima mwanaume atashindwa kuperform uzuri tendo la ndoa, kwa sababu akimtizama mwenzake haridhiki, na yeye mwenyewe yeye anafika baadaye, unakuwa ndio mwisho mchezo umeisha. Sasa kuna wakati, kuna baadhi ya watu hisia zinatofautiana, sawa. Kuna mwingine akimuona tu mwanamke hisia zinakuwa ziko kali, lakini kuna mwingine mpaka ashikwe, kuna mwingine ashikwe sana ndio hisia ziwe kali zaidi na perform nzuri tendo la ndoa. Sasa unaposema unakwenda tu katika ule mchezo halafu unakwenda tu unafanya kile kitu, kuna possibility kubwa uzalishwaji wa homoni zako za kiume zinakuwa ziko chini, na kama ziko chini mapema tunajikuta tayari umeshafika na huwezi tena kushiriki tendo la ndoa, na mwisho wa siku unaamini kwamba wewe una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, kumbe foreplay yako au sex play yako unaoitumia sio ya kutosha. By the way, ikiwa unahitaji ushauri zaidi unaweza kunicheki ili niweze kukupa mwongozo wa hatua kwa hatua namna gani unaweza kuondokana na changamoto yako. Ondoa chanzo, kutibu tatizo lako.